Dogo anaamua kumpiga rungu mchepuko wa baba yake baada ya kuona kuwa mama yake achukue hatua yoyote juu yake. Yaani dogo ni katili kinoma noma. Huwezi kuja hapa unasema unataka kumuona baba yangu wakati na mama yangu yupo. Okay sawa, tunataka kujua nini ambacho kilipelekea mpaka ikafika hatua kama hii. Twende tuanze mwanzo mpaka tufike mwisho. Movie inaanza, bidada Winifrida anaendesha gari yake taratibu. Akiwa busy na safari yake, ghafla gari yake inagongwa kwa nyuma. Bidada anashindwa kuelewa ni makusudi ama ni vipi. Maana kama ni barabara ilikuwa ni pana sana, huyu mtu angeweza kupita upande mwingine na kumwachia njia. Bidada akaona ashuke ili aweze kwenda kukabiliana naye. Huku huyu bidada aliyemgonga gari yake kwa nyuma anaitwa Isabel. Sasa kila mmoja anatoka kwenda kutazama uharibifu uliotokea kwenye magari yao. Hivi wewe ni mjinga? Huu ni ukichaa gani ambao umeufanya hapa? Ni shetani gani ambaye amekupatia leseni wewe? Yaani bidada Isabel kosa amelifanya yeye, lakini alikuwa anafoka kinoma noma. Hivi wewe utakuwa unaumwa eh? Umeigonga gari yangu badala ya kuomba msamaha ndo unazidi kupayuka hapa. Yaani utakuwa ni mjinga sana kufikiri kwamba nitaweza kuomba msamaha. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Hivi wewe unajua mimi ni nani? Na kwanza unajua mwanaume wangu mimi ni nani? Sasa bidada Isabel akaanza kutambia futa lake mbele ya mwanamke mwenzake. Sasa katika ugomvi wao Isabel akampiga mwenzake kofi. Sasa fanya chochote, nimekuuliza utafanya nini sasa hivi? Aso kinyonge, bidada naye akarudisha kofi. Kwa hiyo hapa sasa ikawa bila bila. Hatua inayofuata bidada kaamua kumpokonya ufunguo wake. Tena bidada akamwambia kwamba ataita polisi na atakapolipa bili ndipo atakapogundua kwamba watu wenye akili ndio wanatakiwa kuendesha magari. Isabel akaona isiwe kesi, akaamua kumtwangia simu mpenzi wake. Akahitaji kumwambia kila kitu ambacho kimetokea maeneo haya. Kuna mwanamke mshenzi alijipaka mafuta ya mkopo, tena mjinga asiyekuwa na ubongo wenye chochote kichwani. Bidada aliongea na kutoa matusi kibao huku akimdhalilisha mwenzake kwa mpenzi wake. Wakati huo bidada Winifred katulia zake tu, anataka kuwapigia simu polisi. Ninakuhitaji uje hapa mpenzi wangu, ninakuhitaji uje sasa hivi tafadhali, nitakutumia location sasa hivi mpenzi wangu. Wakati huo bidada Winifred akawa anapiga simu kwa polisi. Wahenga wa kizazi kipya wanasema vita bado mbichi, yani ndo kwanza kinaumana. Sasa futa la mtufudenge likawa limetimba na gari yake hapa, huku bidada Isabella anafurahia kinoma noma baada ya kumwona mpenzi wake amefika kuja kumtetea. Mchizi akaja na haraka kinoma noma akaamua kumpiga bidada kofi la makalio. Ile bidada kugeuka hivi, jamaa akawa ametulia ameganda kama vile mtu aliyepigwa na shoti. Yani mikono aliyotumia kumpiga bidada kofi ilikuwa ikitetemeka kinoma noma. Na huu ndio mwanzo tu, tutachukua kila kitu ambacho nakimiliki wewe. Mpasue tena mpenzi wangu, nataka umpasue. Wakati hiyo bidada Winifred alikuwa amepigwa na butwa, akiwa amini ni nani ambaye huyu bidada anamuita kama mpenzi wake. Wakati huo mwamba kaganda tu kama sanamu la posta. Bidada akamgandua kwa kofi akimuuliza amewezaje kufanya hivyo. Bidada Isabella alipoleta kamdomo naye akala kata akala funua. Yaani kiufupi huyu bidada ndo akageuka steering wa mchezo. Kisha bidada baada ya kazi nzito akapumua na akaamua zake kujitenga. Amenipiga mimi kofi na amekupiga na wewe pia, lakini hamna chochote ambacho nakifanya. Sasa huyu bidada anachonga sana mdomo wakati ni mchepuko huyu jamaa. Bado namtaka mwamba mfate bidada na aweze kulipiza kisasi. Mwamba ikabidi naye ajitenge, maana amekwisha kuharibu kwa mke wake. Unaambiwa siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Yani mchepuko amekwisha kumponza mwamba. Kama wewe ni mtoto wa kiume vaa viatu vya mchizi afu niambie ungefanyaje sasa. Na kama wewe ni mtoto wa kike niambie ingekuwaje kama ungechitiwa kwa staili kama hii. Okay sawa, mwamba akaamua kujitenga na kumwacha bidada akiwa kama chizi na payuka peke yake barabarani hapa. Mhogo wa mtu mwingine wewe ununulia pilipili kichaa. Bidada Winifred kafika nyumbani analia kishenzi, maana alikuwa anamwamini sana mume wake na kuamini kama kuna siku moja atakuja kugundua kwamba mume wake anamchiti. Lakini wahenga wanasema kwamba la kuvunda halina ubani na siku za mwizi siku zote ni 40. Okay sawa, tujiulize ataweza kumsamehe mume wake ama itakuwa ni vipi yani? Maana siku zote mtu mwenye mategemeo huwa anakuwaga na maumivu makali pale ambapo mategemeo yake yanafeli. Bidada akakumbuka kwamba walishayapanga mengi yeye na mume wake, tena hata kabla hawajaweza kufunga ndoa. Wakiwa kwenye uchumba, mchizi alikuwa akilazimisha ndoa ifungwe haraka iwezekanavyo. Kila wakati mwamba alikuwa akiomba mipango ya ndoa ifanyike haraka, na bidada alimwambia kwamba ndoa sio kitu rahisi kabisa na wala sio kitu ambacho wanaweza kukifanyia haraka kiasi hicho. Na bidada aliongezea akimwambia kwamba hataweza kuvumilia kama siku moja ataweza kumchiti. Na usiku jamaa alikuwa romantic kinoma noma, akimsikiliza kwa umakini sana mpenzi wake. Yaani bidada alichokuwa anakihitaji kwenye ndoa yake hakutaka kabisa kushare na mtu yoyote. Yaani alikuwa anataka cha peke yake kama kaburi vile. Mwamba akamwambia kwamba toka wameanza kudeti hajawahi kumchiti kabisa bidada. Mapenzi pumbavu zako. Na kwa hisia kali mchizi akasema kwamba afikiri kama ataweza kumchiti wakiwa kwenye ndoa. Bidada akamwambia tu ni bora iwe hivyo, maana kama itatokea ukanchiti kwenye ndoa hautonipenda, nitakuja kwako kama kimbunga. Anaongezea akisema kwamba anaogopa kwa kile ambacho anaweza kukifanya. Ogopa sana kumwamini mtu na kuweka ahadi mbaya kama hizi, huwa zinatafuna sana ndoa. Mwamba akauchukua mkono wa bidada kisha akaubusu kimapenzi zaidi. Jamaa alikuwa romantic kinoma noma.
Akimaanisha kwamba anampenda na hatoweza kumfanyia kitu kama hicho. Yaani ni yeye peke yake ameujaza moyo wake. Kwa hiyo bidada anazidi kuchanganyikiwa, amini imekuwaje mpaka ikatokea kitu kama hichi kwake. Na kutokana na uchungu ambao alikuwa nao moyoni mwake akaamua tu kupiga simu, ninahitaji msaada wako. Kisha akakata simu, maana alikuwa na uchungu sana moyoni mwake. Huku mwamba naye kaamua anywe vitu vikali, maana kitu alichokifanya leo anajua mwenyewe amekwisha kuharibu kabisa yani. Hii siku mwamba akawa anakunywa pombe kali kama anakunywa maji vile. Hivyo unataka kukauka na hizo pombe ambazo anakunywa? Rafiki yake kabidi aingilie kati, huku akimwambia kwamba anachokifanya si sahihi, maana kilichotokea kimekwisha kutokea. Jamaa anamwambia kwamba ni mtoto wa kiume, tena mwanaume wa Kiafrika, anaweza kuoa wanawake wengi kama vile anavyohitaji kwa namba yoyote ile. Mwamba akamjibu akisema kwamba najua hujui tunamwongelea nani, umekwisha kusahau. Huyu ambaye tunamwongelea kwa sasa ni mke wangu, tena mke wa ndoa. Mwamba akawa anamsifia mke wake akisema kwamba ni mwanamke bora sana, yaani ana ubora ambao wanaume 10 hawawezi kufikia, yaani yeye peke yake anawazidi wanaume 10. Rafiki yake akamwambia kwamba hata kama ikiwa mwanamke ana pesa kiasi gani kuliko mwanaume, lakini bado atazidi kuwa chini ya mwanaume. Mwamba akamwambia kwamba aache tu kumpa moyo, kwa sababu hakuna chochote ambacho ataweza kukifanya kikafanya kazi kwake. Sasa tunagundua kwamba huyu bidada kumbe ni tajiri kinoma noma. Na baada ya ile tukio bidada akajikaza akaendelea kufanya mambo yake kama kawaida, yaani ya kutaka kabisa mapenzi yaweze kuharibu mambo yake kibiashara. Mwamba amerudi nyumbani anashangaa kumwona mke wake anapotezea na kujifanya kwamba hajui chochote ambacho kilitokea. Yaani ndo kwanza kampikia diko na anamkaribisha mezani. Mwamba anashindwa kuamini masikio yake pamoja na macho yake kwa kile ambacho kimekwisha kutokea. Alitegemea akifika nyumbani kutakuwa kuna ugomvi mkubwa sana. Ubaya ni kwamba wana binti mwenye umri mkubwa wa miaka 15. Kwa hiyo imepita miaka 15 toka amefunga ndoa, na ndiyo jamaa akagundulika kwamba alikuwa anachiti. Hii ni kumaanisha kwamba kama hii ndoa itaweza kuvunjika, dogo atabakia akiwa analelewa na mzazi mmoja. Muda wa kulala jamaa akamwomba mke wake waweze kuzungumza, lakini bidada akamkatia kana kwamba hajui chochote ambacho kimetokea. Mchizi akamwambia kwamba anataka tuzungumze kile ambacho kilitokea mchana, kwa maana ukimya wake unazidi kuitafuna akili yake, anashindwa kuelewa ni maamuzi gani ambayo ameyachukua yeye kama mke wake. Basi bidada akamwambia kwamba kile ambacho kimetokea siku ya leo kimetokea nje ya hii nyumba na tuache huko huko nje. Basi mwamba akaomba nafasi ya kujielezea, lakini bidada akamkatia akamwambia kama watakutana tena siku nyingine huko nje ndipo achukue nafasi hiyo kuweza kumuelezea nini ambacho kilitokea. Kwa hiyo kwa sasa hana chochote ambacho anahitaji kukisikia kutoka kwake. Hii ndio ile tunaoita mixed by us, yani jamaa amemix mambo yakaharibika kabisa yani. Baada ya lile tukio, bidada akafuatilia kila mali ambayo iko chini ya mume wake, na kwa kuwa zilikuwa chini ya uangalizi wake, basi akafanya maamuzi makubwa ya kuzizuia, huku mwanasheria wake akimhakikishia kuwa atafanya kile ambacho amemwagiza afanye. Ni siku kadhaa zimepita sasa baada ya lile tukio kutokea, na mwamba alikuwa busy sana kurekebisha ndoa yake. Kwa hiyo kwa wakati huo akawa amesahau kabisa kuhusu mchepuko wake. Isabella akaamua kuvimba mpaka ofisini kwa mchizi. Bidada akawa na hasira sana juu ya mchizi, akimwambia kwamba hampokelei simu wala hajibu SMS hata kidogo. Na kwa kawaida ya michepuko huwa wana gharama sana, wanahitaji kuhudumiwa kila wakati. Kwa hiyo amemfuata mchizi kwa sababu hamhudumii hata kidogo. Mwamba akamchana akamwambia kwamba ana mambo mengi ya kufanya, na kwa uzito wake hana muda hata wa kujibu simu zake. Tena akamkumbusha kwamba asisahau nafasi yake kwake, maana yeye ni mchepuko tu, sio mke wake. Dada wa watu sura ikamshuka kama chapati za maji. Bidada ametoka kugombana na bwana wake, anafika nyumbani anakuta kuna shida nyingine tena. Maana kama unavyojua hizi nyumba ni nyumba ambazo zinakuwa ni nyumba za kampuni. Kwa hiyo nyumba pamoja na gari ni mchizi alimpatia bidada. Sasa baada ya mchongo kugundulika na kuharibika, basi nyumba na gari vikaondoka baada ya mke wake kufuatilia na kugundua kila kitu. Kwa hiyo sasa Isabel anapokonywa nyumba pamoja na gari. Sasa mimi bado najiuliza alikuwa anaringia nini? Maana ile siku alileta fujo sana kwa bidada, lakini kumbe alikuwa anatumia vitu vya kupewa. Bidada alipoleta fujo, mlinzi wake mwenyewe akamtia begani na kumtoa nje. Yaani ni dhihaka kubwa kinoma noma. Sasa Mwamba alikuwa ni CEO wa kampuni yake, ikimaanisha kwamba jamaa alikuwa na asilimia 40 katika kampuni yake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine amekwisha kutokea na akanunua asilimia 60, jambo linalomfanya huyo mtu kuwa CEO mpya, na yeye atakuwa chini yake akipokea oda kutoka kwake. Na kitu kibaya chenye kuumiza cha kusikitisha, watu wameshakaa kikao cha bodi na kuamua kuuza hizo asilimia 60 bila ya kumwambia jamaa, na alikuwa ndo CEO wa kampuni. Akiwa anatarajia kugundua nani ambaye amezinunua hizo asilimia 60, anashangaa kugundua kwamba mke wake ndiye mtu pekee alinunua hizo asilimia 60. Sasa kwa hiyo kumbe mastermind wa mchezo mzima alikuwa ni mke wake. Kwa hiyo Mwamba sasa atakuwa akipokea oda zote kutoka kwa mke wake. Da, maisha yanaenda kasi mno.
Sasa baada ya ile tukio, pombe zikaanza kuhusika kwa wingi ili kuweza kuupoza moyo. Kwa hiyo leo Mwamba alilewa kishenzi, alilewa mno. Akarudi nyumbani akamtukana mke wake kishenzi. Akawa anamwambia kwamba yeye ni pepo aliyetumwa na shetani kwenye maisha yake. Mwamba akamsogelea akitaka kumnyoosha, lakini mtoto wake akatokea na kuzuia kila kitu. Bidada akamwambia kwamba kuichukua kampuni kutoka kwako ndo kwanza nimeanza, yani nitamaliza kila kitu. Dogo akaona amtoe baba yake katika hili tukio ili aweze kwenda kuongea naye, huku mke wake anamwambia kwamba ni mlevi tena mbele ya mtoto wake. Ikabidi dogo aanze kumuuliza baba yake nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na mke wake. Mwamba akamwambia kwamba mama yake amekwisha kumpokonya kampuni, kwa hiyo sasa hivi atakuwa CEO mpya wa kampuni. Hata kulikuwa kuna mkataba wa pesa nyingi sana ambao kama angeufuatilia na kuufanyia kazi ungekuwa na pesa nyingi sana, lakini mkewe ameamua kufuatilia na kuchukua kila kitu. Anataka kuniona mimi nikiwa nimeharibikiwa, anipendi, ananichukia sana mama yako. Wakati huo mke wake alikuwa akisikiliza kila kitu huku machozi yakitiririka usoni mwake, huku Mwamba anamwambia mtoto wake kuwa pengine mama yake amepata mtu mwingine wa kuishi naye. Kwa hiyo kiufupi, Mwamba alikuwa anaiharibu na kuichafua akili ya mtoto wake bila hata ya kujua. Basi dogo akaamua kumtuliza baba yake kwa kumpa kumbato, maana alitokea kuamini sana maneno ya baba yake. Kwa hiyo baada ya pale dogo akawa na hasira sana juu ya mama yake. Kwa kuwa dogo ni mkubwa sasa, mama akaamua tu amchane ukweli ili asije akatengeneza chuki kati yake yeye na mtoto wake. Akamwelezea jinsi ambavyo alikutana na Isabela mchepuko wa baba yake, na baba yake akaja kumtia kofi la makalio. Yaani kila kitu ambacho kilitokea alimuelezea mtoto wake ili aweze kuelewa. Dogo akawa anasema kwamba hawezi tena kumsamehe baba yake, na pia akawa anampa mama yake pole kwa kile ambacho amekumbana nacho. Bi mkubwa akaja kumwambia kwamba amegundua kitu kimoja, kwamba kwenye maisha na kwenye mapenzi unaweza ukampenda sana mtu na kumweka kwenye moyo wako, yani ukampenda kinoma noma, lakini unafika wakati inabidi umwache tu aondoke zake. Machozi yakawa anamtoka sana bidada. Basi wakala kumbato pale kama mtu na mama yake. Kwa hiyo binti sasa amekwisha kumuelewa mama yake na ataanza kumchukia babake taratibu. Utaamini dogo akaanza kuwa mkali na kumuonyesha baba yake jeuri mbaya kinoma noma. Yaani alikuwa akimuuliza maswali ya kiutu uzima na kumfanya baba yake ashindwe kuelewa ni nini ambacho amekifanya. Sasa siku moja dogo akamfungulia mlango wa Isabel bila ya kujua. Isabel kama kawaida yake anadharau kinoma noma, amekuja kumcheki mchizi maana amekuwa amtafuti kabisa yani. Dogo ikabidi amuulize ni nani, maana ameingia kwa kujiamini sana. Kwa dharau bidada akamwambia kwamba nenda kamwambie babako kwamba Isabel yuko hapa amekuja kukufuata. Katika mazungumzo yao hawakuweza kuelewana, maana dogo tayari alikuwa na chuki zaidi juu ya Isabel. Huku Isabel alikuwa akiongea kwa dharau na jeuri kinoma noma, akijitambulisha kama ni mpenzi wa baba yake. Bidada akamwambia dogo kwamba anatakiwa awe makini kwa sababu kama siku moja atakuja kuruhusiwa kuingia katika hii nyumba, yeye pamoja na mama yake watafukuzwa na kutupwa nje ya hii nyumba. Ilimchoma sana dogo na ikazidi kumtia hasira juu ya Isabel. Dogo akaenda zake jikoni huko akachukua mtwangio, sijui ni rungu la nini, akaja na muita na kumbandika nalo kichwani. Zilisikika tu kelele za maumivu na uchungu, kisha Isabel akaanguka chini. Dogo akamwambia kwamba wanatakiwa kuwa na adabu, mchepuko na kujili kwenye nyumba ya babangu wakati mimi nipo na mama yangu nampenda sana tu. Baada ya kufanya shughuli nzito, dogo akaamua kutulia na rungu akiwa amekaa kwenye kochi akisubiria Isabel amke. Alisubiria pale mpaka akatokea mama yake na kuja kukuta tukio ambalo limekwisha kutokea. Maza ile kwenda kucheki hivi akagundua kwamba ni Isabel. Mungu wangu, huyu ni nini? Nini kimetokea hapa sasa hivi? Amekuja tena anasema amtaka baba. Mjinga sana huyu. Usiwezi, lakini sijamuua, nimempa dozi ya muda mfupi tu. Bi mkubwa akawa amemind pale na kuamua kumpokonya rungu ambalo alikuwa ameshikilia mkononi. Maza hakupenda kabisa kilichotokea, huku dogo akisema kwamba tulitakiwa tumdhibiti, maana ana tabia mbaya sana za kumfuata baba huyu. Dogo akafukuzwa na mama yake katika eneo la tukio. Isabel akapelekwa hospitalini na kupatiwa matibabu, huku hali yake ikionekana kuwa mbaya kwa sababu alipigwa na rungu kichwani. Na baada ya ile tukio, mke wake akamwambia Mwamba kwamba yeye ndo amefanya hivi. Yaani mama hakutaka kabisa mtoto wake aonekane kuwa amefanya makosa ya kiutuzima kama haya. Kwa hiyo jamaa akawa anajua kwamba mke wake ndiye aliyempasua kabisa Isabel. Lakini ukweli haukukaa muda mrefu, kwani baada ya kupata fahamu akasema kwamba Pamela ambaye ni mtoto wake ndiye aliyempasua kichwa. Kwa hiyo jamaa mtoto wake hayupo upande wake kabisa yani. Sasa kumbe Mwamba alimwahidi Isabel kuwa atamuoa, yaani kwamba angemwacha mke wake kisha angeanza maisha mapya pamoja na Isabel, jambo ambalo lilikuwa ni gumu na lisingeweza kutokea kabisa. Mwamba akamwambia kwamba kila mwanaume aliyeoa anapotaka mwanamke mwingine hutumia uongo wa ndoa kwamba wataacha wanawake zao na kuoa wao, lakini sio kwamba mtu kweli atamwacha mke wake kisha kuja kuoa mwanamke wa kando. Hiyo kitu haiwezekani kabisa. Hiyo inakuwa ni njia tu ambayo mwanaume anaitumia ili kupata kitu ambacho anakitaka kutoka kwako, na sio kwamba anakupenda labda anahitaji kukuoa. Hapana, haiwezi kutokea kabisa yani. Kwa hiyo akamwomba akae kabisa mbali na familia yake.
Kwa ajili tu ya uzima wake. Cha muhimu zaidi, mwamba akamwomba bidada akae mbali naye, ajaribu kukaa mbali na familia yake, amsahau na kuanza maisha mapya. Sasa matukio yalikuwa ni mengi sana kati yao, lakini mwamba akaamua kuyamaliza kiutu uzima. Bidada anarudi nyumbani, anamkuta mchizi kashafika muda mrefu na mezani kuna bahasha kubwa kweli yani. Hizi zilikuwa ni karatasi za talaka. Jamaa akamwambia kwamba amechoka kabisa kusikia kuhusu hii ndoa, maana mambo yamekuwa ni ya ajabu kila siku. Okay, nimeona. Naona hapa pameandikwa hapa kila mtu anatakiwa kupata 50% kwa 50. Mwamba akamwambia ndio, watagawana 50% kwa 50 za mali, kisha kila mtu atapita na njia yake. Jamaa akamwambia kama ni mtoto, mtoto ananipenda, atanifuata mimi. Kwa hiyo nadhani kwa kila kitu tulichoongea tumeshaelewana sasa. Bidada akakubali kila kitu ambacho mchizi amemwambia, lakini anamwambia kwamba atamuita mwanasheria wake kabla hajafanya chochote kile. Sasa sijui ilikuwaje, lakini ulipita muda mrefu kidogo. Tunamuona mwamba anarudi nyumbani akiwa na hasira, anagonga mlango kana kwamba anataka kuubomoa yani. Pengine huenda kuna kitu ambacho walikubaliana lakini hakijakaa sawa. Kwa hiyo jamaa amekuja hapa na hasira kinoma noma. Winifrida, wewe mwanamke mchawi, toka nje tuongee hapa. Mwamba akawa anamuita bidada mchawi, maana yake kuna kitu hakikuwa sawa kabisa yani katika mikataba yao. Ni nini ambacho umekigundua? Mwanasheria wangu ameniambia kwamba mali zangu zimegawanywa kati yetu sisi wawili 50% kwa 50. Ndiyo, na hichi ndicho ambacho ulikuwa unakitaka wewe. Ndio makubaliano yalikuwa kwenye karatasi ya talaka. Tunachukua 50% kwa 50. Mimi nilisema mali zetu mimi na wewe, yani mali zangu mimi na mali zako zinaletwa pamoja, tunaangalia thamani yake na kisha tunagawanya kwa 50% 50 kwa wote. Sasa kilichofanyika ni kwamba mali za mchizi ziligawanywa mara mbili, yani 50% akabaki nazo na 50% akachukua bidada. Bidada alikuwa mjanja sana, mali zake zote aliziandika kwa jina la mtoto wake Pamela. Kwa hiyo jamaa alipoingia mkenge kuleta karatasi za talaka na kutaka kwamba wagawane mali kwa 50% kwa 50, alikuwa amejichanganya. Mali zake zikagawanywa 50% kwa upande wa bidada na 50% akabaki nazo, yaani ameula wachuya. Mwamba kwa hasira akamkaba mke wake akitamani kumuua kabisa kwa kile ambacho amekwisha kumfanyia. Mtoto ambaye ni Pamela akatoka nje kwa ajili ya kugombelezea ugomvi kati ya baba na mama, huku Mwamba anamlalamikia mke wake kwamba ana mpango wa kumuua kabisa. Ukatokea ugomvi mkubwa sana, bi mkubwa akampiga jamaa sehemu za siri. Kama ilivyo kawaida, ni maumivu makubwa sana. Jamaa akashindwa tena kuendelea na ugomvi. Bidada akapiga simu kituo cha polisi akisema kwamba kuna jambazi amekuja kuwaua, yeye na mtoto wake hawana usalama kabisa hapa. Mwamba akafungiwa mlango akawa amebaki nje akiwa ameshika na niliu zake pale. Yaani inauma sana eh? Yaani unakuwa umepanga mipango mizuri kabisa wewe pamoja na mpenzi wako, halafu mnafika baadaye inaharibika kabisa yani. Hii movie ya leo ilikuwa inaitwa Deal Breaker, yani maana yake ni mtu anayeharibu michongo, na huyu mwamba aliharibu mchongo kabisa yani. Maana katika mchongo wao mwamba hakutakiwa kabisa kuchiti yani. Humu ndani sasa wakabakia wawili, mtu na mtoto wake, huku bidada akisikika kuongea maneno yenye uchungu sana. Anasema kwamba hata Mungu alisema mpende jirani yako kuliko unavyoipenda nafsi yako, lakini sio kumpenda mtu yoyote juu yako. Yaani mtu akutese lakini bado wewe unazidi kuteseka. Anamalizia kwa kusema kwamba wanawake wenyewe kwa wenyewe wanatakiwa kupendana na kuwa na umoja. Okay, sawa. Hii story ni tamu sana, na kwa uondo zaidi chukua linki ambayo nimekuwekea kwenye description hapo, kisha kaitazame, utajifunza vitu vingi sana. Kama umefika mpaka dakika hii hapa, we ni mtu wa maana sana kwetu. Usisahau kusubscribe, like na kucomment kwa kuniambia huu mzigo umeuonaje. Mimi naitwa Chris mwana wa W na hii ni MR Studio. Ninakupenda hata kama hakuna yoyote yule anayekupenda.